Moja ya maswali yanayoulizwa ni kwa nini mkoa wa Ruvuma una kiwango kikubwa cha udumavu, ile hali mkoa huo unaongoza kwa uzalishaji wa mazao ya chakula. Na kutokana na kuwepo kwa changamoto hiyo, mkoa huo umefanya tathmini ya utekelezaji wa mkataba wa lishe, na hii ndio hali halisi ya udumavu katika mkoa wa Ruvuma.
Na mkoa wa Ruvuma ni miongoni mwa mikoa ya Tanzania ambayo ina hali duni ya lishe, hasa kwa watoto wenye umri chini ya miaka 5 pamoja na wanawake wenye umri wa kuzaa ambao ni kuanzia miaka 15 mpaka 45.
Licha ya kuwa mzalishaji mkubwa wa mazao ya kilimo, bado viashiria vyetu vingi vya afya na lishe bado viko nyuma. Mathalani, kiwango cha udumavu tumeshakiona kwamba kiko juu kuliko hata cha kitaifa. Tunaona kiwango cha wanaonyonyesha maziwa mama pekee, wale wamama ambao wanajifungua na kunyonyesha maziwa mama pekee kwa miezi 6, bado tuko chini. Tulitakiwa tuwe zaidi ya 70%, lakini sasa hivi tuko 48% sisi kama mkoa. Lakini kiashiria kingine, watoto wanaopata chakula cha kutosha tulitakiwa tuwe zaidi ya 50%, lakini sasa hivi sisi tuko 11%.
Kwa upande wao, baadhi ya wadau wa lishe wa mkoa wa Ruvuma wamesema swala la udumavu ni changamoto kubwa katika mkoa huo, hivyo ni muhimu kuangalia mambo yanayosababisha udumavu kama wanaume kunyonya maziwa ya mwanamke wanaonyonyesha kwa ajili ya kuondoa pombe, au wasichana kushindwa kunyonyesha wakihofia maziwa yao kulegea.
Kuhusu kwenye swala la unyonyeshaji kwenye vile viashiria, kumekuwa na tatizo sasa hivi kwamba vijana wetu mabinti wengi hawapendi sana kunyonyesha kwa muda mrefu watoto. Na hapa tulikuwa tunaambiwa miaka 2, ilikuwa inasisitizwa hapa miaka 2, lakini haiendi hivyo. Katika ule uhalisia wanataka yale maziwa yabaki, wanasema yatawahi kudondoka.
Najirejesha kwamba inawezekana hata sisi mwaka huu wa uchaguzi unafika mahali unawachagua viongozi ambao na wenyewe wana matatizo ya lishe duni. Madhara yake ni makubwa katika kufikiri, katika kusimamia. Yaani wakati mwingine kama kiongozi unashindwa kusimamia, lazima umfanyie utafiti, yawezekana ni tatizo la lishe.
Akiwa kwenye kikao cha tathmini ya lishe, mkuu wa mkoa wa Ruvuma Kanali Ahmed Abbas Ahmed amesema ni ajabu kwa mkoa wa Ruvuma kuwa na kiwango kikubwa cha udumavu, ile hali mkoa huo unazalisha mazao ya chakula kwa wingi.
Tunaweka mkakati tena kuendelea hatua nyingine inayofuata ya kuhakikisha kwamba kila halmashauri inakuwa na mashine za kuongeza virutubisho kwenye unga kwa ajili ya watoto wetu wanao kula mashuleni, na shule za boarding lazima zinunue unga ule ambao tayari umeshagongwa mihuri inayoonyesha kwamba madini yamewekwa, na bila kusahau kununua maharage.
Yako mambo ambayo nilijiuliza au tulijiuliza jana na leo tunajiuliza tena. Ikiwa mkoa huu unazalisha chakula mpaka ziada ya chakula hicho inaenda kwenda kuwalisha watu wengine, kwa nini tunakuwa na udumavu? Kwa nini tunakuwa na lishe duni? Ikiwa mkoa wa jirani Njombe, Mtwara, Lindi, Mbeya wanafanya vizuri kwenye sekta ya elimu, kwa nini sisi hatufanyi vizuri? Kwa hiyo niendelee kusema tena, tukiyakataa madhaifu haya inaweza ikawa ndio njia ya kwanza kabisa ya kutoka kuliko kuanza kufikiria haya mambo mengine ya kitaalamu. Kwa hiyo sote kwa umoja wetu tujitahidi kwanza kukataa uduni huu ambao tunao wa lishe duni, wa udumavu na kuzorota kwa malezi au maendeleo ya mtoto.
Kutoka Songea mkoani Ruvuma, Newton Ndenda.